Vitu vyako vinakaa vizuri. Maandiko yanasema ya kwamba na mambo yako yatendeke kwa uzuri na kwa nini? Kwa utaratibu. Manake vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Kama ulikuwa huna desturi ya kuhakikisha ya kwamba unapendeza, anza kupendeza. Haleluya. Kama ulikuwa una desturi ya kujipulizia perfume, jipulizie perfume. Sawa, unukie vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtu wa nini? Sio mtu wa kawaida. Haleluya. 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 Sio unanukia kibeberu. Na rafiki yangu mmoja kwa naenda naye kwenye huduma, tukifika akisha yani kwenye akibeba mkoba wake, ni mwanaume, akibeba mkoba wake kule ndani kuna Biblia, lakini kuna perfume. Anatoka kuhubiri, baada ya kumaliza kuhubiri anapanda kwenye gari langu, anapanda kwenye gari, anatoa perfume, anaanza kujipulizia. Anambia, mtumishi, usinifikirie vibaya, lakini ndio. Haleluya. Unaishi kwenye mtindo fulani. Unaishi kwenye mtindo fulani. Kristo Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu asifiwe. Mtu anasema sasa kama sina hela perfume, tafuta hata ile majani ananukia, weka huku. Kuna majani ananukia. Weke kama una hela, unukie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Hajakuelewa, muangalie usoni tena, mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Lazima uishi tofauti. Badilisha namna ya kutembea. Na mpendwa mmoja sasa hivi hayupo hapa, lakini alikuwa anakuja kwenye maombi hapa. Yaani ukimkuta, nimemwambia badilisha namna ya kutembea, ni mdada, lakini ukimkuta anavyotembea, yani badilisha namna ya kutembea, tembea tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye hatua mpya. Haleluya. Umeingia kwenye hatua mpya, unabadilisha vitu, unabadilisha vitu. Badilisha hata sabuni unazotumia. Kama ulikuwa unatumiaga sabuni ya kuku kuogea, badilisha. Kuta mtu anaogea dodoki la vyombo ndo hilo hilo anaogea, akitokezea hivi ananukia masufuria. Badilisha. Kwa nini? Unakuwa mtu mwingine. Kristo Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Kwa Mungu aliwaambia, sikiliza, hebu tuende kwenye kitabu kile kitabu cha Kutoka. Kwenye kitabu cha Kutoka Mungu alizungumza pale na wana wa Israeli. Kwenye ile Kutoka sura ya 12. Kwenye ile Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12. Kwenye Kutoka sura ya 12 ule mstari kuanzia ile sura nzima, ile sura ya 12, ukiangalia ule mstari kuanzia wa 8, wa 11 na wa 12 utaona mambo kadhaa. Cha kwanza unaona Mungu